Rais Samia Suluhu Hassan ameitaka Korea Kusini kushirikiana na Tanzania lakini pia Afrika katika uwekezaji wa nishati safi ya kupikia ili kuokoa maisha ya mwanamke. Amesema hayo mapema leo katika mkutano wa viongozi wa Afrika na Korea uliofanyika huko jijini Seoul. Rais Samia amesema akiwa ni rais mwanamke pekee katika mkutano huo, ingempendeza suala hilo la kusaidia wanawake wa Afrika lipewe nafasi kubwa. Ameiomba Korea kusaidia katika uwekezaji wa nishati safi ya kupikia, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanasaidia kukuza uchumi wa mwanamke, ikiwa ni pamoja na kupunguza uchafuzi wa mazingira, ukataji miti ovyo na kupunguza magonjwa yanayohusu mifumo ya upumuaji. Amesema yeye na rais wa maendeleo ya Benki ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina wana mpango wa kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwekeza katika nishati safi ya kupikia, na akaitaka Korea kuungana katika jambo hilo muhimu. Pia amesema Tanzania inashirikiana na kampuni ya Korea katika uwekezaji wa madini ya Kinywe, huku akifungua milango kwa kampuni nyingine kufanya uwekezaji wa madini ya kimkakati. Aidha, ameomba ushirikiano zaidi kati ya Korea na Afrika hasa katika masuala ya teknolojia na uchumi ambayo yatasaidia katika maendeleo ya bara hilo.